Niache huko.
Umpika nini? Nasikia njaa.
Mungu. Nakwambia nakupa siku zako sababu.
Njoo hapa.
Madikodiko na mzee Majidi wamenipigia simu kwamba wanakuja, na imani maongezi yao ni kuhusiana na mambo ya kusuluhisha.
Mm.
Basi wacha tuje tuwasikize.
Ni sawa, hakuna shida, wacha waje waongee, lakini wakija na shari mi nitawapokea, sijaacha ujue.
Mm. Mm. Mke wangu, mimi natarajia venye umepiga hatua ndefu hivi, uwe mambo mengine umeyapunguza.
Ah, we, hamna, hamna.
Eh?
Mm. Wakija mi nitawapokea.
Mm. Okay.
Mm.
Otherwise, maisha unaonaje?
Maisha mazuri kama unavyoona.
Sophie, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Naona kuna mgeni.
Eh, huyu sasa ndo yule shemeji yako nilikwambia. Na huyu ni kazini yangu, naishi naye hapa.
Oh, ni oh,
Unajua jana tuliingia late ndio maana sikutaka kumsumbua.
okay.
Naishi naye hapa.
Haya, shemeji, karibu.
Ah, asante. Mimi naitwa Bujra.
Mimi ni Fatma.
Fatma, mashallah. Mmefanana na dadako sana.
Ah, sijua damu.
Sawa, Sophie, tutaonana sawa, acha mimi niwahi kazi.
Mm? Aya, sawa bye.
Haya, bye.
Haya.
Ah, mashallah.
Mm. Mm. Ndio hivyo sasa.
So, waishi naye hapa kabisa.
Eh, naishi naye hapa, jua nyumba yote hii, alafu sina mwenzangu, ikabidi nimpigie simu aje huku, ndo hivyo.
Ah, yeah. Mm.
Mm.
Ah,
Kuna mtu ameisha.
kuna mtu
Karibu, mlango uko wazi.
Mimi sijui kama ni upande, hebu tungaangalia huu kwanza.
atakuwa. Karibuni jamani, ni hapa.
Bushra, ah.
Ah,
Ah.
baba.
Ni hapa kweli. Ah. Haya, salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Hali zenu?
Alhamdulillah. Karibu baba, karibu baba.
Ah, funga mlango wa watu, funga, funga haraka, funga.
Salamu alaikum.
Ehe.
Wa alaikum salam. Karibu baba, karibu.
Asante sana bwana.
Ah.
Karibuni.
Asante.
Ah, kweli.
Ah.
Nyumba imependeza. Nyumba kweli.
Mke mwenza, salamu alaikum.
Aya maya. Ka. Ewa, huo ni maneno haya. Haya.
Karibu sana baba.
Ala, hujambo?
Sijambo.
Are you okay?
Yeah.
Good.
Mke wangu.
Lakini sasa mume wangu, huu si ulikuwa umemwacha, mbona umwita mke wangu?
Naam.
Na ulikuwa ulimpa talaka.
Ah, tumerudiana
Mrudie na lini?
jana tu pale tulivyoondoka, ikawa tusharudiana. Kwa hiyo mke wangu yule ni mzee Majidi.
Okay.
Mzee Majidi
Kabisa eh. Nisikia Majidi ni mimi kabisa.
Mm.
ndiye baba wa Madikodiko.
Oh.
Mwanangu
Ndiye.
Karibuni.
mumewe ni huyu.
Mm.
Eh.
Karibu.
Nawe baba, nadhani kipindi waja pale nyumbani ilikuwa tayari huyu bibia ashaondoka, lakini mke mdogo wa kwangu ndio huyu.
Allah. Ah. Eh? Ah, ni sawa. Mimi sikumuona niliporudi niliona tu huyu peke yake basi, lakini kama iko hivyo.
Eh, ndiyo baba. Cha msingi ni kwamba baba, mimi jana niliondoka nyumbani na sababu kubwa ni kile ulichokiona.
Naam.
Mimi pale nimekuwa mtumwa, nimekuwa mfanyaji kazi wa ile nyumba. Kwa hiyo mwenzangu alipokuja na kusema turudiliane, kwangu haikuwa na ugumu, kwa sababu nikifikiria dhiki nilizozipitia kwa mwanao nikaona yaishe tu.
Lakini mume wangu, ngoja ngoja ngoja, nitakupinga hiyo kauli yako. Mimi nimekutesa vipi? Na pale ulikuwa ukikaa hizo siku zote ambazo umekaa, miezi yote ambayo ulikuwa hauna kazi, nimekustiri pale kwetu, eh? Alafu asema mimi nimekutesa. Nimekutesa vipi?
Baba, mimi ninapolala ni store, silali chumba kimoja na mke wangu. Hiyo miezi 6 nayoiongea hatujawahi hata kuonana kimwili, kwa sababu mimi nalala store na mimi nikiamka asubuhi kuosha vyombo, kufua, kupiga deki nyumba nzima, kwa sababu tu nimekosa kazi, nyumba yangu imechukuliwa na mambo ya loni, gari sina. Akanifanyia hayo mwanangu.
Madikodiko, hebu kaeni chini mtafakari vizuri. Sisi tumekaa kwenye ile nyumba kule na raha na nini na kila kitu.
Sasa leo mkigawanya hii nyumba mapande mawili tutafanya nini?
Basi baba, kama vipi mimi nitaka nirudishe kwangu, kama atanirudisha kwangu mimi nitarudi. Mimi siwezi kukaa.
Baba, kwa sasa hivi mimi sina uwezo. Eh? Sasa hivi nyumba sina, kazi sina, gari sina. Na mimi kurudi kuishi pale ni mtihani, na kumtafutia nyumba huyu siwezi. Kwa hiyo mimi nimeamua, alimradi mke mdogo amerudi na yuko na nia safi na mimi nimeamua kuishi hapa. Kwa hiyo swala la kurudi kwake ni ngumu kule kwa sababu yale mateso niliyoyapitia. Na mimi kusema nimrudishe kwenye ile nyumba, nyumba imechukuliwa na loni. Mpaka nilipe pesa za wenyewe ndipo nyumba irudi. Uwezo huo sina baba.
Si tuuze hii turudi yetu.
We koma, uze nyumba gani? Nyumba gani?
Si hapa.
We, tuheshimiane.
Iuzwe hii turudi kwetu.
Ya mume wako nyumba. Ya mume wako.
Sasa lalamika yako.
Utajua wewe mwenyewe kama utatafuta mabagi yako uje uweke kwa.
Basi kama mume wangu utakaa hapa na mimi pia nitakaa hapa hapa. Siwezi kuondoka baba, mimi siwezi kuondoka.
Sasa mkianza kelele, yale mambo yako kule wewe wayaleta hapa. Eh?
Baba, mimi nishakwambia.
Ni kwa watu huku. Mbona
Ni kwa watu kweli, lakini sasa mume wangu mimi namwachaje hapa?
ha? Sio namna hiyo.
Mvipi?
Twende kwa utaratibu, tuzungumze, tuafikiane. Wewe unataka kuchukua tabia za kule uzilete hapa tena?
Mimi nadhani hivi anavyoonyesha ni kwamba atashindwa kukaa hapa.
Ndio maana huyu anakataa kurudi.
Huyu mwenzake tumeongea asubuhi akasema mimi Madikodiko akija hapa niko radhi kumpokea, lakini kwa hali hii huyu atakubali baba?
Mimi siwezi.
Si ndio hapo?
Sitaki.
Badala yeye awe mpole, aombe msamaha vizuri, akaribishwe ndani ya nyumba hii, tuishi nyumba kubwa hii.
Omba msamaha, omba msamaha, ukae na mwenzio. Eh?
Tansimanga mwanamke baba.
Hakuna kitu kama hiyo bwana. Nyinyi tumeambiwa hata katika dini tukioa tuoe hata watu tuoe wake wanne. Hmm? Sasa nyinyi mko wawili tu mnateta.
Na mimi ni mdogo wake, yafaa niheshimu.
Eh?
Kwa hiyo naombe msamaha vizuri, mimi pia niridhie.
Wasikia baba? Wasikia baba?
Ah, sivyo umemkondesha mume wangu. Ah ah.
Basi kama baba hilo haliwezekani, ruhusa mweza rudi.
Mlango uko wazi huo. Niache nijimwage mwage na mume wangu.
Siku nikipata uwezo nitamfuata mke wangu nimweke kwa nyumba yake.
Lakini mume wangu mimi swala la kwamba mimi ni mheshimu, mbona iwesema hivyo na mimi ndo mke mkubwa?
Kutokana na yale ambayo umeyafanya mke wangu. Hebu angalia umefanya mangapi? Mimi umenifanyia mangapi?
Basi pole mume wangu, nisamehe.
Na hiyo kumbuka, hiyo ndio chanzo cha mimi kuondoka. Ah ah.
Pole mume wangu, nisamehe.
Fanyeni heshima.
Basi baba, mimi naomba msamaha taratibu.
Fanyeni heshima. Saa nyingine wanaume wakiwa wanazungumza kama hivi, fungeni midomo yenu. Eh?
Mume wangu nisamehe basi.
Ni umenileta huku nije nipayuke maneno.
Ah, basi baba, basi.
Baba, kwa sababu ya heshima yako baba, kwa sababu ya heshima yako mimi nimemsamehe Madikodiko.
Usiseme, usiseme sana, usiseme.
Kilichobaki labda ni kuongea na mke wangu hapa, amruhusu akae hapa. Basi hilo ndio ambalo limebaki baba.
Eh?
Mimi kumsamehe nimemsamehe baba.
Wewe umemsamehe huyu?
Alimradi asirudie alichokifanya. Na akiishi hapa aishi akitambua kwamba mimi mume wake basi.
Umesikia Madikodiko? Eh? Usipoteze tena. Hii ndio iwe mwanzo na iwe mwisho.
Sawa baba.
Ukikaa naye kaa naye kwa utaratibu. Angalia. Wewe bwana, mimi hata sijui nikuelewe namna gani.
Shukrani baba, mimi najua.
Si waume wote wanaweza kufanya namna hii.
Asante baba.
Kaa.
Asante.
Si wanaume wote wanaweza kufanya hivi.
Naam.
Mimi nashukuru sana kwa kusema umemsamehe huyu mwanangu. Hata mimi nami niko radhi.
Naam baba.
Nimeridhika kabisa.
Naam.
Na nilikuwa niulize tu.
Naam baba.
Pana mahali mimi naweza kaa hapa? If it's possible.
Sasa mke wangu mimi nadhani kilichokuwa ni kikwazo kikubwa ni Madikodiko kuomba msamaha, na hayo yameisha. Kwa hiyo mimi nakuomba tu turidhiane na hili, tuishi kama zamani mke wangu.
Mke mdogo nisamehe, yale yote ilikuwa ni shetani ameniingia.
Ashakusamehe wewe naye watakurudisha maneno nyuma sasa.
Baba sinyamaze sasa baba. Baba usiharibu baba. Baba tulia.
Sawa, yameisha mke wangu.
Yameisha, lakini akianzisha vurugu mimi simkalishi hapa, naondoka.
Mambo ya vurugu yameisha, yameisha.
Vurugu la nini? Hakuna cha vurugu hapa.
Mimi nadhani umemsikia kwamba maneno yameisha. Kwa hiyo hii nyumba tuweza ishi kwa raha mustarehe.
Kabisa eh. Hata
Lazima ishi na babangu.
Baba yuko mpaka kile kipindi ambacho mwenyewe ataamua kurudi, inshallah hamna tatizo. Hii nyumba ni kubwa.
Mimi kwanza nimependezwa na hapa mahali.
Eh?
Ah, My goodness. Very fantastic. Angalia madude haya. Yaitwaje ma screen saver haya? Sijui nini kama bunju hivi. Nini ile?
Haya. Alhamdulillah. Haya, karibu baba.
Ile ni
Mimi nadhani tupeane mikono ishara ya kwamba watu wamesameheana. Kwa hiyo baba, mkono wako huu, mke wangu mkono wako huu, nataka haji.
Kabisa. Mimi hiyo niko nayo kabisa.
Haya.
Ah, basi au uone maneno haya.
Haya, mpe mwenzako mkono, mambo yaishe.
Choma. Karibu eh?
njoo tukumbatiane huko.
Karibu, karibu. Na wewe simama basi.
Toa.
Simameni yote.
Aje basi na nyodo.
Ana nyodo nini?
Njoo hapa, njoo mpakate.
Haya, hii ndio furaha isiyo na
Mashallah.
Weke vizuri.
kifani.
Haya baba.
Hii ni furaha isiyo na kifani. Ah, tulikuwa twaja roho hazifai bwana.
Njoo mpakate. Njoo mpakate.
Hatujui ni hapa wala ni wapi. Sasa mimi sina wasiwasi, niko feel free.
Haya baba, karibu kuonyesha sehemu utakayojipumzisha baba.
Ah, twende twende twende.
Karibu, karibu.
Ili nisichelewe.
Hebu niache huko.
Umekaa nini nasikia njaa?
Hebu nakwambia nakupa siku zako sababu sikutaki kwa nyumba.
Njoo.
Na ukivunja kitu
Nalipa na nini?
nakwambia kikombe milioni 1.
Nakuletea vyombo vangu vya kitchen party.
Ah, koma vyombo vyenu vya ukichaichai sivitaki.
Nitakuletea vya kitchen party.
Tena kama ukija na nguo kazioshe, sitaki mambo uswahilini.
Nguo na vaa zako safarini.
Wewe unipasulie, sitaki.
Ama na kanzu za mume wangu.